Rashid, katika taifa hili swala la maambukizi ya ugonjwa wa corona ni mojawapo ambayo imewapatia Wakenya wengi hofu, lakini itakumbuka kwamba taaluma ya uandishi wa habari ni mojawapo ya sekta muhimu sana katika taifa hili, japo hapo jana nilikuona wewe Stephen Leto na Hassan Mugambi mlikuwa mmeshika mabango inasema "Ketini nyumbani, sisi tutawaletea taarifa", na ndiposa wanahabari wamefika hapa kutoka kaunti za Turkana, Pokot Magharibi na Trans Nzoia ili kujifunza wanapotekeleza majukumu yao, pia waweze kuwa na uwezo wa kuweza kujizuia na maradhi haya ama virusi hivi hatari vya corona. Hapa ninaye afisa ambaye anaendesha zoezi hili la kuweza kuwafunza. Hapo jana tulikuwa na mazungumzo ama mjadala ya baadhi ya waandishi wa habari. Kuna kundi moja lilikuwa limekaa katika eneo hili liweza kutupatia watakuwa wakifanya zoezi la kutuletea taarifa kuhusiana na maradhi haya na jinsi wataweza kuepuka kuathiriwa na ugonjwa wa corona. Lakini waandishi wa habari wanapotoka hapa, naona kuna masuala ya usalama kwa ujumla na pia masuala ya virusi vya corona. Je, una uhakika watakuwa na hali ya kujilinda?
Asante sana Collins. Kwa majina naitwa Robert, nafanya na shirika la Article 19. Yes, tunasema kwamba usalama wa waandishi wa habari ni umuhimu sana, na leo hii tumekongamana hapa kuweza tu kuwahamasisha kwamba wakati wanaendeleza na shughuli zao za kuweza kufahamisha wananchi katika matukio haya ya corona, pia ni jukumu lao kuweza kuzingatia usalama wao kwanza, kwa sababu ni muhimu sana. Haitawezekana Wakenya wapate habari kuhusu usalama wao na waandishi ambao wanawapea hii habari wao pia wako hatarini, kwa sababu ugonjwa haipagui, haisemi kwamba kwa sababu wewe ni mwandishi utakuwa salama, nitatafuta mwananchi. Hapana, itakuwa inaathiri kila mtu. So leo hii tunasema kwamba waandishi pia katika hali yao ya kuweza kuwafahamisha wananchi waweze kutia maanani kwamba wao pia ni waathiriwa kama wengine.
Asante. Ni afisa ambaye anaendeleza zoezi hili la kuwafunza waandishi wa habari pia kuwa salama wakati wanapotekeleza majukumu ya kuwajuza Wakenya wakati huu ambapo tunakabiliana na janga la virusi vya corona katika taifa hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.